Zoezi la kuchukua fomu kuwania nafasi za ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi limepata mwitikio mkubwa katika siku ya kwanza kati ya siku 4 zilizotolewa kwa shughuli hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Zaidi ya wanachama 200 wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara ambao wametia nia ya kugombea nafasi za ubunge kwa majimbo 10 ya mkoa huo wamechukua fomu za kuwania nafasi hiyo, huku mwitikio wa vijana ukionekana kuwa mkubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Mpaka kufikia saa 7:30 leo, mkoa wetu wa Mara una majimbo 10 ya uchaguzi yaliyoko kwenye wilaya 7 za kichama, 6 za kiserikali. Nikianzia na wilaya ya Musoma mjini. Musoma mjini mpaka kufikia saa 7:30 tayari waliokwisha kuchukua fomu ni watiania, waliokuwa wanatia nia ni 32. Hiyo kwa ujumla wake kwa upande wa majimbo tu ya mkoa wa Mara tunafanya mpaka saa 7:30 kwa leo, kwa siku ya leo, na baadaye inaweza kaongezeka kwamba tuna wanachama 103 wamejitokeza kuwania nafasi 203 mpaka kufikia saa 7:30.
Katika ofisi za CCM wilaya ya Ilala yenye majimbo matatu, zaidi ya watiania 10 wa kugombea nafasi za ubunge wa majimbo hayo wakiwemo wanawake wamejitokeza kuchukua fomu.
Utoaji wa fomu za wagombea ubunge na madiwani. Kwa wagombea ubunge katika wilaya ya Ilala tuna majimbo matatu. Tuna jimbo la Ilala, jimbo la Segerea na jimbo la Ukonga. Toka saa 2 asubuhi tulivyoanza zoezi hili, mwitikio ni mkubwa sana. Mpaka muda huu wa karibu saa 5 sasa, jimbo la Ukonga wameshachukua wagombea 13, jimbo la Ilala wameshachukua wagombea 4.
Katika jimbo la Kilosa mkoani Morogoro, jumla ya wanachama 19 wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea ubunge katika jimbo hilo katika siku ya kwanza, akiwemo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi.
Nimesukumwa kuwania au kutia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kilosa ili kuja kuwa mtumishi katika wilaya hii ambayo ni wilaya ya kimkakati katika mkoa wa kimkakati wa Morogoro, ili kuhakikisha kwamba moja, tunatatua kero mbalimbali za wananchi, iwe katika elimu, iwe katika afya, barabara za vijijini, maji, miundombinu, lakini pia kukuza kilimo na uwekezaji na katika wilaya hii.
Mkoani Njombe katika siku ya kwanza watiania 14 wamejitokeza kuchukua fomu kwa majimbo ya Lupembe na Makambako, huku idadi ikitarajiwa kuongezeka.
Kwa hiyo watu wanaokuja na gia wakieleza kwamba wametumwa na Magufuli waje wagombee, hao wameshindwa sera. Wanataka kuchukua kupitia mgongo wa Mheshimiwa Rais kuwarubuni wapiga kura ili waweze kupigiwa kura, na kwa bahati njema sana tumeshawabaini.
Katika jimbo la Mtwara mjini waliochukua fomu siku ya kwanza ni 15 kati ya watiania 27, huku wakionywa kufuata taratibu na kanuni za chama kwa kuepuka kutoa kashfa kwa wagombea wengine na rushwa.
Jambo hili nitakuwa mkali sana nalo, na niseme na tahadhari kubwa sana kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko mitaani, vyombo vya TAKUKURU viko mitaani vinafuatilia jambo hili.
Mkoani Shinyanga watiania zaidi ya 40 katika majimbo mawili ya Shinyanga mjini na vijijini wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea ubunge, wengi wakidai kusukumwa na kero za wananchi.
Kwa hiyo zoezi hili linaanza leo mpaka tarehe 14 mpaka tarehe 17 saa 10 kamili itakuwa mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu. Mgombea yoyote haruhusiwi kuja kwa maandamano au kufanya sherehe yote ile, anatakiwa aje achukue fomu yake na kurudisha akiwa peke yake.
Katika mkoa wa Manyara wajumbe wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea, huku katibu wa CCM wilaya ya Babati mjini Bwana Faisal Dauda akionya makatibu wa chama hicho ngazi ya kata kutoa fomu hizo bila upendeleo, kwani ni haki ya wanachama.
Niwaombe wasitoe fomu kwa masharti, kwa sababu hili jambo limekuwa likichafua chama chetu, likichafua taswira za chama chetu miaka ya nyuma, na bado makatibu waendelee kukaa ofisini kuhakikisha wanatoa fomu kwa utaratibu. Na nyinyi mmeshuhudia hapa uzuri, nimekaa hapa, mmeangalia zoezi linavyoendelea, hamna mgogoro wote, hamna mgongano wote.
Katika jimbo la Ludewa, katibu wa chama hicho Bwana Bakari Mfaume amesema watia nia 7 kati ya 25 wamejitokeza siku ya kwanza kuchukua fomu hizo.
Sasa hivi nimeshapokea wanachama 7 ambao wamejitokeza kwa ajili ya kugombea ubunge, na zoezi la kuchukua fomu za udiwani wa kata linafanyika kwenye kata zenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana na wenzangu kwenye kata, na kimsingi kiwilaya zoezi letu linaenda vizuri.
Wagombea mbalimbali wa nafasi ya ubunge kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni leo wamejitokeza kuchukua fomu katika ofisi za CCM Kinondoni, akiwemo mkurugenzi wa kampuni ya michezo kubahatisha nchini Abbas Tarimba na Josephat Gwajima ambaye ni kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Mara baada ya kukabidhiwa fomu, watiania hao wa tiketi ya ubunge wa Kinondoni wametaja majimbo wanayowania.
Nikasimama katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Kinondoni. Nimechukua saa 2 na nimerudisha muda huu saa 3:30. Bahati nzuri mimi nakaa hapa karibu na bahati nzuri nilikuwa na makaratasi yangu yote tayari tayari, hivyo nimechukua fomu saa 2 na saa 3:30 nimeshazirudisha tayari.
Ni kutaka maendeleo. Nataka kuleta maendeleo kwenye hilo jimbo. Muda mrefu hakuna maendeleo. Limekaa miaka 10 hakuna maendeleo tunayoona in terms of barabara, in terms of shule,